Karibuni sana kwenye Daybreak Breakfast Tips. Okay, no, tips is something else. No, welcome to Daybreak Breakfast Tips. And we are live hapa hivi kutoka Communication Center, and we are about to get into the cooking spirit. As you can see hapa hivi mavitu watu wameandaa hapa mama. Tumeanza pale na matunda, ndo the first shot that you saw. We got them, all of them hapo hivyo gathered together. Different assorted fruits, citrus at its best, and also papaya is good for you. It's fiber, so it's good. Ukikula popo inasaidia na movement.
Digestion inakuwa very easy, inakuwa very easy, smooth.
Oh, acha tuite digestion. So ukienda pale ushikishiki ukuta, usukumi sukumi sana, inatoka tu
Yenyewe kama Colgate, eh?
kama Colgate.
Sawa sawa.
All right. And then we also have some, do you qualify this as pastries?
This is muffin pastries.
Yes, some muffin.
We have got mahamri, mini mahamris. Tuna mkate mweupe, white bread na wholemeal.
Makati.
Alafu we have got muffins here, vanilla.
Yeah. And then over on this other side is the condiments and what we're going to be using leo hii.
On this other side,
Kuna hapo mabawa, yani mabawa ya kuku almaarufu kama chicken wings.
leo hii, today chicken wings. Today we're going to make chicken wings and we're going to make sambusa.
And sambusa.
We have got our minced meat here with our condiments here.
Ehe. Yes, na hii huyu ni daf ama do.
Huyu ni daf. Dough, unaweza kuita daf ama dough.
Manake ama tunasema dafnat.
Hii ni dough ya kutengenezea sambusa. Ya kutengenezea sambusa.
Na hapa hivi nini hii?
So hiyo ni nini hii? Tutaangalia baadaye.
Baadaye hiyo.
Baadaye.
Hapo sawa. All right.
Kwa vile tuna haraka.
And all this, by the way, is courtesy of Ngong Hills Hotel.
Yep.
All this have been put together courtesy of, and where that's where Chef Kennedy.
Yeah, we are working Ngong Hills Hotel next to Uchumi Haifa.
Yeah. Ako pale. So ukienda pale. Ukienda pale ulizie Chef Kennedy.
Niko pale kwa wingi.
And you can also ask for the Willis special.
Karibu.
Leo hata mimi niko ndani pale, as you can see, I got the gloves on. Chef Ali Mandri is on his many travels, so he's not going to be with us today, but he's going to join us next week. So stay tuned. Toa your notebook, toa your pen, start taking some notes about the shine today. And also, just to remind you guys that in the middle of this, sometimes we could be crossing over.
Sawa sawa.
Our reporter Stephen Leto, Sam Gituku are out for the memorial service of Joyce Laboso, the late, and also Ken Okoth. So just in case that happens, we'll always be tossing back and forth, just by way of information. Yes, sir.
Welcome. This is our chicken wings. But before we start, just a slight hint I'll give you.
Yes.
So we have to marinate this one, these wings. We are going to use salt first.
Marinate, marinate, marinate.
Unadunga chumvi.
Drinks na mayings, drinks na mayings.
Chumvi kidogo pande yote.
Weka hamu tu.
Then lime na lemon. Naroga kidogo. Tupate ile flavor yake.
Ile flavor ile.
Ile flavor, utamu.
Flavor.
Alafu unaweka marination. This is ginger garlic paste. Unachanganya pamoja, inakuwa sawa. You can leave it for around two hours to 3 hours so that the marination will be absorbed properly. So tunachukua hii wingi yetu, unatumbukiza moja kwa moja.
Unaizurusha pale. Ala. So here weki all crumbs nini nini.
Na hivyo hivyo ilivyo.
Una hivyo hivyo tu.
Hivyo hivyo. But you can dust. If you want to dust with the flour, you can dust it to prevent the heat to enter directly.
You can dust.
Yeah.
Yes, hizi sasa ndio Biku anapenda. Biku anapenda hizi hapa hivi. Anapenda ma wings.
Nilikuwa napenda hiyo. Sasa tuweke zote.
Hapa hivi tukikaa pia tunapika mandazi.
Mandazi inapikika. Haina wasiwasi. So there is no good or bad oil. It depends the technique you are using.
Yes.
Sawa sawa. Technique yako ile ndio itakusaidia kwa mafuta. It depends, eh? The smoking point, yani ile mafuta ambayo inakaa sana bila kuungua kwa haraka. You should maintain at 190 degrees centigrade.
190 degrees centigrade.
Mafuta iwe mzuri namna hiyo.
So now at some point will you reduce the heat ama sasa itabaki tu pale?
No, if you reduce, kama chakula imeiva, it will soak the oil. So it is better you remove in and out as quickly as possible.
Wakati as possible.
Yep.
Yeah, man, always that's how I call it breakfast tips, so that at least mpate mamambo pale.
So ikiendelea, wacha tukatekate kitunguu hapa, tutengeneze hii.
Ehe. Kitunguu twakata kwenye style pale.
This is julienne.
Design ya noma pale.
Julienne onions.
Kwa haraka haraka tu.
Haraka haraka tu. Sawa sawa, itatosha kwa leo. Tutaweka mafuta kidogo ili tukarange.
Olive oil, people, olive oil.
Olive oil kidogo tu.
Unazitia ndani pale.
Alafu tutatia hii ndani hapo tukarange.
Ah.
Naona kama zinaendelea.
Karanga chapo. Karanga chapo. Eh. Jimeda meda.
So when you are deep frying, don't put salt on the food you want to deep fry.
Yes. You don't put salt before or after?
Yeah, before.
Why?
Salt has got the moisturize. It draws the moisturization, which will lowers the oil molecules. Alafu ina reduce, or it makes the oil to splash.
Ah, okay.
So after deep frying is when you can add your salt.
You can add the salt.
Yeah.
Add salt to taste.
Yeah, to taste.
Mambo ndo haya. And this?
Sasa hizi we are going to put our wings here. We want to fry them now.
Okay.
Yep.
So this is hot pia, si ndio?
Hiyo ni hot pia. So hapo tunataka kutoast ile kitunguu yetu na hizi wings pamoja.
Pamoja. Okay.
Tukizi marinate kitunguu, ketchup namna hiyo.
All right. Catch up on the please. Chicken wings, what we're making today, in case you're just joining us.
So they're turning to brown.
All right.
You have to keep on stirring them.
All right. Even as this continues to tengenezeka, want to toss it over to Waihiga Mwaura, who's going to then link up with our Sam Gituku, who is already on the ground. So we'll toss it over to you, Higgs, and then after that, we'll continue. Stay with us.
But for now, back to Willis Raburu, who continues with some breakfast tips on this Daybreak morning show, which happens every Thursday. Willis, over to you.
All right, so there it is. Thank you, Higgs. And of course, like we told you, so that's going to be happening back and forth, as we'll be tossing over just to make sure that you are informed of what's going on. But we are here and we're making chicken wings.
Yep.
And in case you're just joining us, so we started by deep frying them.
Deep frying them.
And then now they are on the pan here with Chef Kennedy. Chef Kennedy, one neck, one neck, one neck.
Yep. Sasa we are putting onions. We're toasting with onions. Now we are doing the final touches. We want to eat them now. I think you can see they're golden brown.
So until they become golden brown.
Yeah, golden brown.
Ndio sasa tumeachieve.
Na ukitaka kujua imeiva, wings inakuja juu.
Ah.
If you are deep frying, you see the wings coming on top.
Yes.
So you know they are ready. Yeah.
Zikija juu zimefanya kuiva, mabawa zikiwa pale juu ziko sawa.
Zikija juu. Zinakuja juu, zimefanya kuiva juu. So tutaweka na paste kidogo, garlic, ginger, ongeza utamu.
Some garlic ginger. Nasikia utamu, nasikia utamu, nasikia utamu tamu.
Utamu tamu.
Nasikia utamu, nasikia utamu.
Haitatoka flambe, lakini
Ile tu ya kumix ile vizuri tu, yani ndio ikue iko kwenye.
ile ya kumix, ya hii ni ya kumix tu vizuri, iwe na ladha tamu.
Ladha muhimu pale.
Ladha muhimu. So tutaweka soya yetu kidogo. Naweka soya, tangi kidogo.
Nita ile tangi pia kidogo.
Ukiweka nyingi pia inakuwa na uchachu wa chumvi.
Uchachu. Na tupende uchachu.
Tupende uchachu. So ikifikia hapo, usiwache kitunguu iungue. Naroga na ketchup.
Ketchup kidogo.
Ketchup kidogo. Naroga. Kitoast.
Lazima kuwe na ujuzi. Unajua kuna wale wanafanya hivi.
Na ikakuosha.
Yeshe.
Alafu unaweka na asali kidogo, unairogesha, unaiglaze na honey.
Oh, honey. Okay, all right, all right.
Yeah, you glaze.
So hivyo ndo huwa inafanywanga, una test honey glazed chicken wings.
Hivyo hivyo mwanangu. Ah, yeah, exactly. Chicken kidogo hivi.
Mama yangu mzazi.
Hey! Sasa ndo zimeanza kukaa ni kama zinasumbua watu sasa.
Zinasumbua. So sasa hii iko ready.
Ukiweka hiyo vizuri kwa TV, wacha niwainulie. Mnaiona? Look at that people, look at that folks. Woo! Woo!
Chicken wings.
Male mate yanadondoka. Huwa kina Jeff Koinange really complain every time that nawasumbuaga. John Kianda, Mkala wa Mbotse. Poleni sana.
Sasa tutaipakua.
Naam. Tufanye kuipakua.
Tutaifanya kuipakua.
But that looks amazing. Even smells amazing right now. Ko tu sawa yani.
Tutaipakua tukizipanga hapa hivi.
Naam. Sijui kama mnakumbuka rafiki wetu Ali Mtenzi. Angesema naam. Sasa imefika wakati ya kutia ndani.
Unda kagarnish kidogo.
Lakini yote tisa ya 10 matokeo haya.
So hii ndio chicken wings yetu. Utakula ma utaonja baadaye.
Tutaonja baadaye manake hizi Bikuu alisema nikikula bila yeye anaweza nimaliza. So tunaweza weka kando tu
Sawa sawa. Tuende kwa sambusa.
samosa. Samosa na pia ndo zikuli. Hiyo pia ni strategy yangu, ndo at least zipoe poe, manake ushiki ikiwa moto pale tukwa ngumu kidogo kutia ndani pale ushiki.
Yeah. Zipoe.
Ukifanya hivi you already know.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sasa tunataka kutengeneza sambusa. So before we start making sambusa, we have to mince the meat.
Okay.
Sio lazima uwe na mashine ya mince meat. You can use the knife to chop chop. Inakuwa sawa sawa, inakuwa mince meat.
Una chop chop tu nyama hadi ikuwe ndogo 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 ndogo.
Yeah, inakuwa ndogo ndogo tu.
Aha.
Unatengeneza, si lazima uwe na kifaa cha mashine.
Ikuwe kadogo.
Inakuwa kidogo kidogo. So hapa ndio nitakupatia kazi, eh. So unaweka nyama yako chua namna hiyo, utukue huko.
Oh, sasa niko huko sasa.
Sasa utakuwa huko, shika hichi kifaa, inaitwa nini? Slicer hicho kifaa, eh?
So, eh?
Kinaitwa slicer, eh?
Slicer. So kazi ni kumix.
Sasa wewe mix mix kidogo kidogo, unaona vile na turn brown. So tunafanya to put your salt.
Mtazamaji, mpenzi mtazamaji, unayomwona Chef Willy, chef hodari sana, ameenda katika the School of Life and School of Kennedy, Principal Kennedy hapa.
Naweka chumvi yako. Yeah. Chef Kennedy. Naweka black pepper kidogo. So this is the meat for sambusa. We are making it. So we are doing the mixing here. Chumvi iko hapa. Then shall be chopping onions.
All of it needs to be, lazima ufanye hii na some skill.
Yeah.
Unaona, one, mbele nyuma, mbele nyuma, kando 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 kando, mbele nyuma, mbele nyuma.
Namna hiyo. Akifanya hivi, we are draining the water now. Ile maji tunataka hii maji drain, i evaporate. Bila kufanya hivyo it will stuck together.
Okay. And you don't want that for the final product.
Yeah, we don't want that one. It will give the wrong products at the end. So you chop chop the onions.
Naona vile kidogo nina ujuzi mtazamaji.
And also you should be having the ratio. If this one is 250 grams, also the onion should be 250 grams. It should be proportional.
The same.
Yeah, proportional.
Ndio isije ukiuma samosa, the first onion iko in the beginning, the next one by the time ukukutana naye.
Yeah. Mwisho hakuna. Yeah. Ndio hiyo. So after chopping your onions, unaziweka ndani.
Bado niendelee tu.
Endelea tu, unazikoroga ndani pamoja. So you can add also your garlic for taste also.
Kadogo. Kadogo.
Na add garlic kidogo kuongeza utamu, eh. Vile ni nyama.
Haya ni
Chop kidogo.
hey.
Naweka hiyo pia.
Some garlic now, folks.
Yeah, garlic.
Oh.
Namna hiyo.
Nilikuwa nimeitoa kwa heat.
Usitoe.
Chef Willis. Kuna Chef Willy pale Ngong Hills, lakini hapa ni Chef Willis.
Willis.
Chef Awilu.
Unaweka lime kidogo, ongeza pia tangy taste kwa hiyo nyama yako.
Some lime.
Then there is cumin seed. Cumin seed ni binzari nyembamba.
Binzari.
Ina ladha yake.
Umesema binzari?
Binzari nyembamba.
Si bimsafari.
Cumin seeds. Binzari nyembamba.
Binzari.
Nyembamba.
Haya basi unatia binzari pale.
Binzari nyembamba ni nzuri kwa digestion pia, inapoteza pia harufu. Alafu we have got cilantro.
The binzari.
Tuna binzari nyembamba, alafu tuna cilantro.
Tumeshinda hapa hivi tukizimix kama unaona sasa hii, before it was ilikuwa na maji maji, lakini sasa maji haya hayapo.
Maji maji, Imekauka. Good.
Imekauka.
Ndio.
You see. Chef Willis ni bwana.
Alafu tunamalizia na cilantro, dania.
Wewe.
Dania pia inaongeza utamu na ina iron pia ndani na madini mazuri kwa mwili.
Ndio hizo sasa.
Pia sasa iko kwa vile nyama it was just a fillet, imeiva tayari.
Iko sawa sasa.
Iko sawa. So what we're going to make now, it is the duff.
The duck.
Duff, duff, duff.
Oh, yeah. Ndio hii hapa finished product hapa hivi kidogo bado one of the things we are using.
Ya sambusa.
As you can see, nimeitengeneza na ujuzi fulani. Utamu wake pia ni kwa sababu chef ame naipeleka na rieng. Tu, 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 tu. Ati peleka na rieng, peleka na rieng.
Sawa sawa. Punguza moto kidogo.
Ehe.
Furia nyama yetu iko tayari.
Huu nasikia kusneeze.
Unasikia kusinizi? But kitu kimoja option, there is also pilipili.
But haikuji, haikuji. Oh yes.
There is pilipili.
Well, so the pilipili here, do you use the zile powder zile ama ile ya tear gas?
Yeah, pilipili should be there. You unaweza uka fresh, ile ya tear gas ndio nzuri sana.
Hiyo ya tear gas.
Inashika mzuri kwa kitu kama hii.
Green ama red?
Green or red.
Which one of the two inakuanga deadlier?
Deadly ni ile inaitwa red.
Hiyo red sasa.
Bullet, red chili bullet.
Ehe. Ehe.
Ile ni bullet unatoka tears mbaya sana.
Hiyo ni ya tear gas.
So nyama yetu iko tayari.
Tear gas. Hatuogopi.
Mwaga hapa. So kuna ile tunaenda kutengeneza ni manda ya sambusa. The envelope for stuffing the mincemeat. So nachukua unga wako. This dough is made of water and wheat flour only. Usiweke mafuta. Ukiweka mafuta utatoa kitu kingine kama chapati.
Yes.
So kuna hii ina process yake ya ina process yake kidogo.
You pinch it. Then you roll it.
You roll it. You make like a two round doughs.
Pinch and roll, people.
Yeah.
Oops. Ooh.
Don't worry. Meza yetu ni ya. Alafu una roll na pin. This is the rolling pin. Unaitengeneza sambusa sasa. This is called, tunatengeneza manda ya sambusa.
Yes.
Manda.
Manda ya samosa.
Manda ya sambusa.
Kolo umesikia? Inatengeneza manda ya samosa.
Manda ya sambusa.
Kisumu oye.
Oi.
Ah, because some who might be watching, it is not offensive, eh? Ni jina tu yenyewe ya Kiswahili ile.
Ni jina. So, sadia mafuta kidogo.
Gani olive oil?
Olive oil. So, unaweka mafuta kidogo kwa ya chini. Namna hiyo. So you can stack a lot of layers if you want.
Oh, okay.
Yeah. Alafu the second one should not have oil.
The more you stack, the more you oil it.
Okay.
So hii itakuwa haina mafuta. Unaona? Unaiweka namna hiyo.
Aha.
Panua kidogo. Itoshane. Namna hii. And then you roll it again.
Then you roll it again.
Yep.
Itafika hadi ifike kama ile pale.
Itafika hata itapita.
All right.
Unaona?
From the hiyo ninge assume itakuwa a thin slice.
It's very thin, inakuwa very thin. Kuonyesha tu alafu tutaendelea. So the more you put the flour, the more it elast na inapanuka.
Yes. Elasticity.
Elasticity. So inakuwa namna hiyo.
Very good.
So after this unachukua pani yako ama tawa. This is tawa. Unachukua karai yako kama hii. Tudunge hapo chini. It should be thin, eh? It should be thin.
So what's the difference between this one and chapati?
This one does not have oil. You don't oil it when you are kneading it. Ukikanda, wakati wa kukanda ni chumvi na maji baridi, sio moto or lukewarm water. It is cold water. That is the difference. Cold water with salt na unga peke yake.
All right.
Yeah.
Cold water, salt and unga only.
Yeah. But with chapati, lukewarm water, salt na mafuta.
Na naona tu mafuta tu mafuta tu mafuta mafuta naona.
Ndio hiyo.
Naonanga watu wakicheza na mafuta ma DJ hapo.
Ma DJ.
Hii.
Sawa sawa. So unatengeneza inakuwa paka nyembamba namna hii.
Ah.
Kuwa namna hii.
Na kwa ile nyembamba.
Inakuwa nyembamba.
And this is to be super hot. Are you also adding mafuta hapa?
Should be hot. No.
No.
Ukiadd mafuta itaganda, itakuwa unatengeneza chapati.
Ah. So no oil at all for this one.
No oil at all, no oil at all.
So that iko ile crunch ile. Ah.
Unataka itoe manda, inaitwa manda ile sasa. Kama nguo.
Na huyo sisi hapo wazee.
So hii unaiweka namna hiyo. Inakuwa moto. So after that we shall get this product here.
Okay.
Tukitoa tutapata this, we shall get this product. Now this is our manda.
This is how it will look. So it will move from what we have on the pan.
Yeah, it will look like this one. Now it will come on this side.
From that, there you go, up team team, to this.
Alafu inakuja namna hii. Hii ndio manda sasa.
Yes.
So from this manda now we can make envelopes for what?
For the samosa.
For meat, yeah, for sambusa here. Then we have to koroga our paste now. Gamu or glue. Sawa sawa.
Hiyo ndo sasa inaisaidia kushika sasa.
Kushika. Sasa ni lazima utengeneze, uunde envelopes kama namna hiyo.
Zimenishika, zimenishika, zimenishika yo. Ehe. So unaipaka glue.
Unaipaka glue,
Ati kashkie, kashkie, wapi leo kashkie.
paka glue. Alafu unachukua nini? Sambusa ya?
Kitita.
Unachukua sambusa yako namna hii.
Naona samosa kitita.
Unachukua sambusa yako namna hiyo. Alafu tena unachukua nini? Glue. Unaifunika.
Hebu nione kama nimeshika hii.
Hakikisha.
So ndo hii. Lakini yangu iko na kishimo hapa.
Hakikisha. Chukua nyingine. Chukua nyingine.
Sije ikakua. So you fold it how?
Ikaleta shida.
This way?
Yeah. There is a formula.
What is the formula?
Lazima. Unaona, shika namna hii.
Ehe.
You make a small envelope. Hakikisha hii ango imefunika. Bila hiyo ita
Hivyo sasa. Hivyo.
namna hiyo.
Ehe.
Alafu unaweka hii hapa paste hivi.
Lazima upake paste.
Tuma upake paste.
Acha niweke ndo. Is it ukiweka nyingi kutakuwa na shida?
Haina shida. Ni glue hiyo tayari itashika.
Oh. So hivyo sasa.
So tutaweka moto wetu kidogo wa kuchomea hii sambusa juu.
Looks like a purse.
Poach.
A pouch. Then tunaongeza hii.
Unajaza.
Yes, mpenzi mtazamaji, Chef Willis pale kwenye awamu ya kwanza na ya pili. Aha.
So unahakikisha imeingia ndani kabisa.
All the way.
Shikilia.
Aha.
Alafu sasa weka gamu huku ufufunike.
Tukiroll, tukicrawl nayo, tukicrawl nayo.
So the end product inakuwa namna hiyo.
So hii sasa, how do I make sure ija?
This is our end. Unahakikisha imeingia kabisa, unaishika hapa. Alafu na hii
Oh, look at that.
unahakikisha hivyo. You close it. Naona ndio imekataa kidogo lakini
Hii ni vile nilijaza.
sawa sawa. So this is our end product.
Yeah, man.
Tutajaribu kuweka hapa tuone.
Should it be really hot ama hii bado ni 190 kama ile ya chicken?
It is supposed to be 190.
190 through and through.
Usilaumu mafuta. It should be one, basically you should maintain the oil at 190 degrees kabisa,
190 degrees Celsius. Yes.
ndio upate temperature yako.
Yeah.
So hizi ndio sambusa zetu.
How long does it take? Or how will you know?
When it is golden brown, now it is okay. Itakuwa imeiva mpaka ndani. Very simple. Ukitaka kujua tu ni mpaka iwe the golden brown na crunch.
Na crunch.
Tutaitest hapa.
Hizo zina medium rare, well done.
Ah, no, hazina. Hazina. So vile vitu vitunguu umeweka, that coriander zile ziko ndani zinaendelea pia kuiva na mafuta, zikiongeza ladha. That cumin seeds zinaendelea kuiva kipasuka ndani.
Naongeza ladha pale.
Naongeza ladha.
Wagwan. Ladha tu. Ndo tunaongeza sisi hapa. Samosa.
So don't blame the oil, eh?
So today we know how to make some beef samosas. You've learned how to make some chicken wings as well. It's all good, man.
So don't blame the oil. If you mess with the oil, when you don't use the proper technique, when the oil is cold, it will be mushy.
Yes.
Yeah.
Yeah. Okay, hiyo sneeze sasa ndio hiyo. Imekataa kabisa. Sneeze has refused to come out. Woo.
So sambusa inakuwa, sambusa ina process ndefu, ndio maana ina bei ghali.
Yeah.
Yeah, that is why it is very expensive.
Now, what about if you want to make the big ones? There are those very big samosas, right? They're in some hotel. The huge ones. I think you guys also have it. Ile inakaa almost kama hivi sasa.
Ile ni vile manda, vile kusukuma tu manda.
So do you just fold this as it is?
Exactly. Only the manda, the way you spread it, it will give you the size you want.
Yes.
Yeah.
All right.
So ukitengeneza kama hii and then you cut it, it will give you the size.
Hiyo samosa mega size thing.
Ile kusukuma tu. The mega size.
Kama hiyo sasa hiyo. Hiyo ukifold itakuwa mandible.
Mandible.
Na hii hapa hivi.
Itakuwa giant. Tumesahau kidogo. Imesahau kidogo, lakini sasa hii huwa inatolewa tu hivyo.
Oh.
So this is the manda, inakuwa rahisi. Unaivua tu. Sawa sawa. Alafu then you cut into shapes. Yeah. Sambusa zetu zina almost.
Almost at 190 degrees Celsius. Celsius. Celsius.
Now when the food is cooked in the deep frying oil, don't leave it there. You have to remove it quickly. In and out, in and out. Because when the food is cooked, it absorbs very quickly.
Nani?
It soaks very quickly oil. So you have to be very quickly also.
And what is the thing that we inafanya zingine tunaona mafuta inabaki na vitu tu black black pale chini?
It depends, eh? Na ile nilikuwa nimesema the smoking point.
Yes.
Smoking point ina rely na the temperature. So if the temperature is low, obviously it will give you those black.
Those black things.
Yeah.
All right. Ndio hiyo sasa. Nakwambia hapa hivi is always an education.
Sambusa yetu iko tayari.
Yeah.
So utaiweka kwa serviette, iabsorb hiyo kidogo. So Pange hii.
Ah, beautiful.
So this is our sambusas. Tazipanga mzuri hapa. Na sambusa haikosi nini? Lemon, eh? Lemon ama lime.
Garnish, garnish.
So hii kuna wale watu wanapenda wakishakula sambusa wakiuma kidogo wanaweka wanaifinyilia.
Hiyo ndo tabia. Tabia mzuri sana hiyo.
Wanaifinyilia kidogo. Let's make with a small garnish here.
Oh, finally the sneeze came. Ah. So unaigarnish.
So na garnish. Hii ndizo sambusa zetu za leo. Simple cooking.
Ndio hiyo sasa.
Ndio hiyo.
Bas. Alright, utaiweka pale tena.
So,
Kuna hii ni nini hii hatujaona hii?
Hiyo ndio sambusa ile tayari ndio hiyo.
Oh,
Sawa sawa.
ulikuwa unatufichia white.
So this is our chicken wings and this is our sambusa for today.
Alright. Yes.
Today's show.
All right.
Welcome.
So hiyo ndo iko hapo hivyo. Biku, as we proceed, because we have to go over to the other side and give you the lowdown in terms of what's happening pale hivyo.
Welcome.
Hizi ndo sasa zilikuwa za kurusha pale.
Yeah.
Chef Kennedy, how are you today?
Quite fine, madam.
Kwenye moto.
This is fantastic.
Thank you.
I mean, chicken wings. You've made chicken wings look so simple.
Very simple.
Did you marinate them before?
You marinate them for around 2 hours.
Marinate, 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 marinate.
2 hours.
Marination, yeah. Marination is very important to make the wings tender and to have the flavor.
Mm-hmm. That's why we marinate.
Manenaredo.
Yeah, that is the reason for marination.
That is why me manarat.
What is it?
Manaret.
Marinate.
So first of all, we have to leave for Nani. Oh, here he is.
Yeah.
Let him find his way through here.
Here you go. Here is the...
Yeah, welcome.
Do you have a microphone?
Wow, that was...
Or use the handheld?
I thought you were giving me the serviette. That serviette went so fast.
No, no, no. When you see... When now we are more men than ladies, we
Me, I'll give you.
Thank you, brother.
move forward in one side.
Welcome, Waihiga.
Asante sana.
Karibu.
Meanwhile, you are supposed to...
No, finish your statement. Please tell the nation. Yeah. Go ahead. Make your statement.
I forgot you're on live TV. Nilikuwa nikupatie bite. Feed Biku bite.
Go on. Go ahead.
Karibu.
Good. Willis, show the way. I know we are pressed for time.
No, no, no. Proceed. Ladies first.
Yes, go ahead.
We have to wait for Biku.
Good. So any last words, Willis?
You like serviette?
I know that we surely will be crossing over.
Yes. Yes, we'll be crossing over to the other side.
Yes.
So just like to say a big thanks to Ngong Hills, of course, kwa kutusaidia kupika huyu Chef Kennedy ndio huyu hapa hivi.
Gong, yeah. Ndio mimi.
Unaweza mpata pale uitishe Chef Kennedy special
Nya, utapata mara moja.
ama Willy special. Your design. Yes, sir. Yes, sir.
Can we do this?
We can do it.
Okay.
Oh, you entered serviettes. Here you go.
I already have one. I already pangaed
Yep.
Oh.
myself.
Ndio hiyo, sisi tumeshamaliza. As
Chef, does the honey
Yeah.
oh, sorry.
that you use, can anyone use whatever honey?
Yeah.
Because I can test the honey.
But
Yeah, there is honey.
Mm-hmm.
there are different types of honey.
You can, if you want to use honey, you can use it. If you don't want, well and good. Yeah. It is optional. Yeah.
Good.
All right.
Money.
I think let's now hand over, of course, to our Sam Gituku and the team. Oh, actually, before that, we take a short break, which we need to take right now. We'll see you on the other side.